Ameniambia this year ni mwaka wa mnyama, lakini mnyama ana wakati mgumu kweli, kwa sababu pia itaonekana kama vile ni mwaka wa Yanga, but in the real sense wana Yanga wanafurahi, Lydia anafurahi, but it will be for a short season. It's a joy for a small season, but I'm telling you, naona mtu anapiga post, lakini Bwana akaniambia let's pray, na yeye alishaniambia, akaniambia tena, huyu jamaa ambao alimdharau huyo Onana, ataonana, watamuona Onana, wataonana naye yani huu mwaka, because it's like hivyo. Lakini Mungu akaniambia the same thing ambacho niliambia mwaka jana kwamba tuombe kwa ajili ya ligi, kwa sababu niliona ni kama mashindano ya watu wawili wanashindana, huyu mmoja anavaa nguo nyekundu, huyu mwingine anavaa nguo ya blue, lakini ya blue no, watu wawili wanapigana njano na nyekundu. Then I saw a man with a blue shirt alikuja akawapita wa jamaa, akaja mbele yao. Bwana akaniambia it's like Azam watajaribu. Hebu anasema yes. Oh, wow. Yani watu walikuwa wanampenda Nice kama nasema watu walikuwa wanampenda Yesu kama ambavyo wanapenda Simba na Yanga. Kwa hiyo wanaambia Simba na Yanga kutolewa hapa, simuona hapa. They listen too much. But Mungu ananiambia Simba oye. Simba oye. Lakini jamaa anapenda Simba. But akaniambia let's pray kwa sababu naye Azam hao jamaa wakizubaa, niliona Azam anapewa ushindi kwa sababu ni kama TFF wanaangalia hichi kitu wanampa, yani it's like katikati kuna ugomvi unatokea. But akaniambia kimataifa ni Yanga. Mwarabu atakaa. The anointing. Akaniambia soka la Tanzania limeshapewa mabawa. Sio tu Yanga na Simba. Mimi sizungumzia Yanga na Simba. Nazungumzia ni mpaka Namungo. Nazungumzia timu kupanda madaraja, nazungumzia mpira wa Tanzania kuingia FIFA. Mimi nazungumzia mpira huu, boli la Simba na Yanga wanaweza hata wakafunga Manchester City. Niliona wacheza mpira wakinunuliwa nje. I saw them both. Wachezaji mpira wengi walinunuliwa. Mungu akaniambia hivi, mpira soka Tanzania itaanza kuvuka mabara. Kwa sababu gani? Huu mpira unaruka.